E bwana, ni time nyingine ndani ya channel zako za kijanja kabisa Tanzania, na leo tuko na brother ambaye ni mtu ambaye ni mpenzi wa sister yetu Ebitoke, sister ambaye anakuwa na mbwembwe nyingi sana, ni comedian huyo. Lakini leo tuko maeneo ya Maisha Club, tumekutana na brother. Brother, inakuwaje?
Bwana shwari ndugu zangu.
Kama kawaida.
Kama kawa mzazi.
Naona leo upo maeneo haya hapa, unaweza kutuambia labda kitu gani kimeuvuta hapa?
Yaani nyumba zetu zinaangaliana pia. Kwa ni mwanangu ambaye tumeaso sana na kuna nyimbo tulitoaga mwaka 2012 lakini ya Mwenyezi Mungu mengi haikutusua sana na ikatushawishi pia Lava Lava and THT na kwingine kumfanya pia kumkutanisha na watu ambao wanamsupport mpaka leo na ndo ambao mameneja wake na nini. Lakini pia kwa mimi kanikutanisha na Clemo Designer na ndio maana leo pia niko hapa kumsupport mwanangu ambaye tumeaso pamoja.
Ya, tukija kwa upande wako kuwa ni kijana ambaye sasa hivi unaonekana unapata jina sana na watu wengi huwa wanajiuliza ni kwa nini, ama kutokana ni uko kwa mtu ambaye ni maarufu Ebitoke comedian. Hii kwa upande wako unaweza ukazungumziaje? Sasa hivi unaonekana ni mtu ambaye unaongelewa sana kwenye media tofauti tofauti. Tuweke sawa hapa bro.
Kilichopo ni kwamba sisi, mimi na mpenzi wangu ni watu ambao waga hatujifichi kwenye mapenzi. Kwa hiyo tumekutana na watu ambao mapenzi yetu tumeweka wazi. Kwa hiyo vile kuyaweka wazi na kufanya vitu vingi kwenye mapenzi yetu vimewashawishi watu wengi sana kutufuatilia na ndio maana watu wengi wanatuongelea.
Na
Ebitoke ni mchekeshaji by the way, inajulikana hiyo. Na kabla hujaanza naye mahusiano haikukutia mashaka fulani hivi kwa sababu dem mwenyewe ni mchekeshaji hivi ama vile pigo zake ambazo anafanya, hii haikukupa mashaka kwa upande wote?
Sana sana kwake yeye ndo mtu ambaye waga aliniambia, akaniambia unataka kuingia kwenye mahusiano na mimi, kuna 1 2 3 utaviweza, unajua, lakini pia utakuwa una viendo vipi. So nikamuonyesha jinsi gani nitavihendo kwa vitendo, lakini pia kwa maneno pia. Na yeye ni kwa sababu mtu ambaye hajaingia na mimi ghafla tu kwenye mahusiano. Mimi na Ebitoke tulikuwepo tangia miaka miwili mitatu nyuma, unajua. Lakini kwa sababu tu alikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa amemshawishi kwa vitu vingine, akabidi awe naye, lakini akijua zaidi kwamba na Simco nyuma ambaye kwa lolote kwa chochote Simco ndo ananizingatia, unajua.
Unasema mlikuwa muda mrefu sana, lakini ukaja ukaonekana wewe yani umeingia kipindi ambacho ndio yupo katika majozi na Mlela kama vile ambavyo tuliona. Je, yeye kugombana na Mlela ama kumfumania Mlela katika situation kama ile ndio wewe ilikupa nafasi zaidi ya kuweza kumpata kiurahisi?
Hapana, mimi Ebitoke nilimpata before. Nilimpata before, lakini yeye na mtu ambaye alikuwa naye aliniambia tu wako kikazi na nini, so mimi nikakubali. Lakini unajua mvulana na msichana wakishakuwa pamoja kuna vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo vilivyotokea pia vikachangia yeye kuwa mjamzito, lakini kwa sababu mimi ni mwanamume ambaye nampenda, sikuwa tayari kumkimbia kwa kitu ambacho amefanyiwa. Nikamweka chini, nikamuelekeza, na ndio maana akaniona ni mwanamume sahihi sasa kutulia naye na kufanya naye vitu vingi ambavyo tunafanya mpaka leo.
Kama ambavyo umesema wewe ni mwanaume sahihi kwa sasa kwa Ebitoke. Na Ebitoke bwana ameonekana ameposti, amechukua fomu ya kujiunga na Miss Tanzania. Kwanza akati anafanya hayo maamuzi alikushirikisha? Na je, akiamua kuingia ama akipita katika nyanja tofauti tofauti ili kuweza kufika pale, una hakika kabisa kwa urembo aliokuwa nao anaweza akaibuka mlimbwende wa taji la Miss Tanzania?
Absolutely. Ebi ni msichana ambaye kwanza ana muonekano wa Kitanzania, ni muonekano natural, atumie vitu vingi sana vya Kichina. Ebi ni mwanamke ambaye ukimtazama unaona ana vigezo vyote vya kuiwakilisha Tanzania kwenye Miss World. Kwa hiyo yeye kuchukua fomu ni kitu ambacho mimi kwanza alivyoniambia nilifurahi sana, na nikamwambia anza kuwakilisha mkoa wako, then wakilisha nchi, twende tukaichukue Miss World kabisa.
Lakini anajishiriki katika Miss Tanzania na by the way alisema ana ujauzito. Katika moja ya vigezo vya Miss Tanzania hautakiwi mtu kuwa na ujauzito au kuzaa. Hii ikoje?
Ujauzito ni kitu ambacho alikuwa nacho, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuna vitu vilitokea, na nafikiri baada ya vile vitu kutokea na ujauzito kidogo kutoka, na ndio ambavyo pia Mwenyezi Mungu unajua Mungu akupi kilema bila kukupa na mwendo. Kwa hiyo alimpa mwendo pia kwamba sasa unaweza kwenda kushiriki Miss Tanzania.
Kwa tunaamini kabisa nenda kuchukua taji lile.
Mbona
Yani kabisa, na Watanzania wamsupport sana kwenye hizi harakati.
kuna misemo ambayo maneno ambayo yanaendelea kwamba wewe ndio mtu ambaye ulimshawishi Ebitoke atoe mimba kwa sababu ilikuwa si mimba yako?
Hapana, mimi ni mtu ambaye nilikuwa na ihudumia mimba vizuri, na nilikuwa namwambia baby Kila kitu ninachofanya nataka yule mjinga ambaye alikuingizia hii kitu, ambaye amekukimbia apate kujifunza kutoka kwangu, ili mtu ambaye ataenda kuwa naye pia asiweze kumkimbia, ajue kabisa hapa nikimkimbia atakuja mwanamume afu atafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo na unavyojua mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni baraka ambazo pia mimi sikutaka zinipite.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha sana kwa Ebitoke mpaka uamini kuwa ni msichana bora sana katika maisha yako?
Ananijali kwa vingi, lakini pia ni msichana ambaye akikupenda na kupenda kweli. Unajua msichana ambaye anakuonyesha jinsi gani anakupenda, na ni msichana ambaye anafocus sana kwenye kitu ambacho anataka ukifanya, anakifanya kwenye 100%, hata kama kitapata changamoto lakini anahakikisha kinaenda kutimia hata kwa 90% basi. Lakini pia msichana ambaye anamcha Mwenyezi Mungu.
Yeah, tunajua Ebitoke ni comedian. Maisha yenu ambayo mnaishi mkiwa nyumbani kama wapenzi, huwa ina we mnaishi maisha vipi vipi? Kutokana tunajua ni Ebitoke ni mchekeshaji, huwa inakuwaje kama mume pale ambapo Ebitoke vitu vyake ambavyo unakuwa unavionaga, wewe kwa upande wako huwa unachukuliaje?
Na vitu ambavyo mimi nafurahi yani, kwa sababu pia unajua wanasemaga ukicheka unaongeza maisha, yani unaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo waga jinsi anavyonichekesha na nini na vitu ambavyo anavifanya pia, na hata kuna kipindi niliamua kumwambia kwamba baby nataka nikusupport, so akaniingiza kwenye Madam CEO series ile, kama uliona tulifanya episode kadhaa. Lakini pia nafurahiwa na kitu ambacho anakuwa anakifanya kwa sababu kinamfanya awe karibu na watu ambao wanamsupport kwenye vitu vyake ambavyo anavifanya.
Yeah, wewe huhisi kuwa hii ya kwenda kugombea Miss Tanzania kama ni kitu ambacho yeye mwenyewe ametengeneza pia kwenda kuchekesha pia ama ni aje?
Hapana, sisi hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho yuko serious nacho. Unajua ameenda mpaka kuchukua form, kwa hiyo ataingia kama mshiriki, kwa hiyo sio kama mchekeshaji.
Okay, sasa baada ya mimba kuharibika na vitu vingine vyote vikatokea, sasa hii imekuwa kama nafasi kwako na wewe kuweza kuonyesha kwamba mchizi aliumba, yani Mlela aliumba. Sasa na wewe tupandikize pale alafu tupate chata. Wakati umefika ama ndo bado?
Mimi nitamani sana mpenzi wangu aweze kuingia kwenye hiyo hali akiwa kwenye ndoa na mimi.
Kwa sasa hivi bado mpaka ndoa.
Inshallah Mwenyezi Mungu wakati wake ukifika akitubariki basi tutapata kiumbe.
Lakini kaka yake na Ebitoke ni ameonyesha ukali sana katika ile tukio ambalo alimkuta Mlela pale katika ile place yake, akaonyesha amepaniki sana. Na wewe sasa hivi uko na Ebitoke. Je, ikitokea kuja kuzingua hofi kwa brother kidogo?
Hapana, kwa blaza ilikuwa nifike naye hapa. Yeah, lakini kuna kitu tu kimetokea kidogo ambacho kikafanya asiweze kufika, lakini ni blaza ambaye tunashauriana vitu vingi sana sana. Na ni mtu ambaye mimi nilianza kujuana naye yeye kabla ya kujuana na Ebitoke, na yeye ndo alinitambulisha kwa Ebitoke. Kwa hiyo hata ninapokuwa ninayumba kidogo, yeye ni mtu ambaye waga ananiambia bwana Simco, fanya 1 2 3, mdogo wangu aweze kuwa na furaha.
Tofauti na labda vitu ambavyo umetuambia, labda wewe ni umeingia kwa mambo ya fashion stylish, labda kuna issue gani nyingine ambayo unaifanya tofauti na vitu hivyo?
Mimi ni msanii wa muziki, nimetoa nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Hello, nikaja kutoa nyimbo inaitwa Mikogo na Matonya, na nimetoa nyimbo yangu inaitwa Mwanana. Nafikiri saizi ni inaenda wiki ya pili. Kwa hiyo watu waende kucheki tu kwenye channel yangu, wakiandika Simco Mwanana wanapata na wanaweza kusubscribe pale, kwa sababu kuna ngoma nyingi zinakuja, na ngoma na Chege na ngoma na Innoss'B ambaye aliimba na Diamond Ope, zote zinatoka mwaka huu.
Na tumeona kipindi wakati Ebitoke anaachana na Yusuf Mlela, kuna vitu ambavyo alivisemaga kuwa alikuwa akimsaidia sana Yusuf Mlela kwa pesa ambazo alikuwa akimpa. Wewe kwa upande wako huwezi kuona kwamba siku kija kuachana na Ebitoke labda na yeye atakuja kukufanyia hivyo hivyo, kama nilikuwa nikikupa pesa zangu hivi vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako unajiamini vipi kwa vitu kama hivi?
Unajua siku zote pesa huwaga hazikosi chanzo, eh? Ya, kama sio kazi basi kuna chanzo kingine. Na mimi ni mtu ambaye kama nilivyosema nilikuwa na Ebitoke miaka miwili nyuma, na ni mtu ambaye tulikuwa tunajuana hata kabla huyo mtu kuwa naye. Na wakati mimi nakuja kutambulishwa, nitambulishwa kama mtu ambaye anakuja kufanya naye kazi. Kwa hiyo hata hizo pesa ambazo alikuwa anampa chanzo chake pia kilikuwa kinatokana na mimi pia, ya, kwa asilimia kadhaa. Kwa hiyo sidhani kama atakuja kuzungumzia hivyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye Mpaka unavyomwona Ebitoke leo hii ni vitu vingi sana nimebadilisha. Ebitoke saizi anakula suti kali kutoka kwa Clemo Designer, anakula vitu vikali kutoka kwa Msafi the Swag. Kwa hiyo ni msichana ambaye sasa ukimtizama unaona kabisa ana malengo na ana focus kwenye vitu. Ametoa Abis Club, ameenda kushiriki Miss Tanzania. Ni msichana ambaye mimi waga nampush kwa vitu vingine.
Na yai pia anatema vibaya sana.
Ya kabisa, kama unavyoniona mimi ni Mnyamwezi na yeye pia lazima akae kwenye Unyamwezi.
Bana bro, nashukuru sana kwa time yako.
Bwana, asante sana ndugu zanguni.
Haina noma. Bwana mfuatiliaji wa Top Level Tz, ilikuwa ni interview fupi na mpenzi wa Ebitoke ambaye sasa hivi ndo anang'ang'ania mtoto mzuri. Ama nini, Miss Tanzania. Anaenda kugombania Miss Tanzania Ebitoke. Hii ni Top Level Tz. Thank you.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.